Everyone. My name is FID Q, but I'm also known as Farid Kubanda, aka Chasiri, tajiri wa mashairi na flows, aka the top of Raps Elite, and majina mengi. Tunaongea lugha gani? Okay. Pengine wengine mnaweza kama mnajiuliza FID Q anatafuta nini hapa, lakini kwa wachache ambao wanafuatilia mambo ya FID Q, unapokuwa unakutana na neno hip hop unajua kabisa kwamba FID Q atakuwa anahusika. Kwa hiyo hii ni hip hop asili tumeleta kwenu kuitambulisha rasmi leo. Hip hop asili ipo maalum kwa ajili ya kukuza zile raw talents, yani vipaji vinavyochipukia. Unajua kawaida nyinyi ndugu waandishi huwa mnachanganya vitu viwili, huwa mnachanganya kati ya underground na up and coming. Underground artist, underground ni aina ya mziki, mtu anafanya mziki ambao mara nyingi hausikiki maredioni na kwenye TV uoni. Huu ndio unaitwa underground music. Yaani kukutana naye sehemu anarusha watu kwenye mafestival na kwingineko. Lakini up and coming ndio wale ambao wanachipukia, raw talent. Kwa hiyo hii festival imewamulikia mwanga wale ambao wanachipukia. Na katika hilo tuna mpango wa kuanza tarehe 5 Dodoma, ndio sehemu yetu ya kwanza katika klabu ambayo inaitwa Square, T Square Club. T Square ipo Dodoma pale, inafahamika ni klabu nzuri na ina mahadhi, ina stage, ina lights, ina sound nzuri ambayo inaweza ka host watu vizuri katika kiwango kizuri. Lakini nia haswa ni kufika huko mikoani kwenda kurecruit zile talents na kuzichukua kuzileta Dar es Salaam, kwa sababu main event itafanyika June. Kwa hiyo hizi ni kama pre-activities, yani sehemu zile za shughuli ndogo ndogo za kwenda kuchukua watu. Sijui tumeelewana vizuri kwamba tunasafiri kwenda mikoani kuchukua talents, na tunachoenda kutafuta kule sio tu watu ambao wanajua kuchana, wanaojua kurap. Nope, pia tunaangalia wanaojua kudance, tunaangalia ambao ni wazuri katika masuala ya DJ na vitu kama hivyo. Tumeelewana vizuri. T Square tarehe 5 ndo tumefocus nayo, tarehe 5 ya February, ambapo tunamaanisha wiki ijayo. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tarehe 5 tunakuwa Dodoma kwa sababu hiyo. Lakini baada ya hapo tutaenda Zanzibar na mikoa mingine mingi. Tutawatangazia mikoa mingine baadaye, lakini mkoa utakaofuatia baada ya Dodoma ni Zanzibar. Yes. Mpango wetu namba moja kama ambavyo unasema ni kuwakutanisha wasanii kutoka katika mataifa mbalimbali. Umenielewa vizuri? Yaani wasanii wa Tanzania na wasanii kutoka mataifa mbalimbali. Wasanii kutoka Europe, wengine kutoka Marekani na kwingineko. Umenielewa? Msanii akikutana na wasanii wengine wa nje huwa inawasaidia, wana network, wanabadilishana mawazo, wanaweza wakafanya collabo na vitu kama hivyo, ikaleta kitu fulani, ikaispice ile kazi ya sanaa na vitu kama hivyo. Sababu yetu nyingine ya pili ni to promote the hip hop culture, kupromote huu utamaduni wa hip hop. Hip hop watu wanaijua sana kwa kupitia kurap tu, lakini wamesahau kwamba huu ni utamaduni. It's an intelligent movement, movement fulani ya watu ambao wanajielewa, wanajitambua. Sasa tunaipromote vipi? Tunaipromote kwa kuonyesha watu hip hop ni nini. Hip hop sio masuala ya kusuka nywele, hip hop sio masuala ya kutepesha suruali sijui chini na kuonyesha nani makalio. Nope, hiyo sio hip hop. Hip hop ni ya watu ambao wanajitambua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tuelimishe watu hip hop ni nini, hip hop culture. Sababu nyingine is to show the richness of this movement that contribute and uplift the youth in Tanzania and worldwide. Kwa kuonyesha ule utajiri wa hii movement ya hip hop. Umeelewa vizuri, hip hop ni movement tajiri. Marekani wasanii wengi wenye hela ni wa hip hop, ukienda Ulaya wasanii wengi wenye hela ni wa hip hop pia. Kwa hiyo lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ina vitu vingi, ni zaidi ya muziki. Kuna masuala ya filamu, kuna masuala ya fashion, ni lifestyle. Umenielewa? Sababu nyingine is to support the upcoming artists, raw talents in Tanzania and East Africa regions and help them to move on with professional career. Kwa hiyo haya chipukizi tunapoenda kwa support, hatuendi tu kwenda kuchukua, wewe tumekuchukua uje hapa Dar es Salaam ili uperform kwenye main event hiyo ya June pale Nafasi Art Space. Nope. Watakuja, tutawafanyia mentorship, tutawafunza vitu na namna ya kujitambua. Mimi nishakuwa na darasa la hip hop, lakini nilikuwa siwafundishi watu kurap. Nilikuwa nawafundisha watu positive thinking and attitude kwa kupitia hip hop. Yaani niwafundisha watu fikra chanya na kujitambua kwa kupitia hip hop, kwa sababu ninaamini kwenye being, yani having the sense of who you are, ujijue wewe ni nani when you turn your inside out, au sio bana? Kwa hiyo huwa tunawafundisha watu hivyo, na katika hilo nilifanikiwa kwa sababu nilikuwa na wanafunzi ambao ni watoto wa mtaani, wanavuta gundi, wanavuta petroli. Nikawaambia kwamba ili mtu uweze kuwa mwandishi mzuri lazima ukae mbali na vitu kama hivyo, kwa sababu hivi vitu vina madhara, vina side effects ambazo zinakupelekea mtu unakuwa hauna ufikiriaji sahihi, unakuwa hauwezi kuzama kama katika uandishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watoto wawili walikuwa inspired na kauli zangu hizo, Wiki mbili baadaye alimfuata akaniambia, "Teacher, da huwezi amini, yani saizi na wiki 2 sijavuta gundi." Kwangu mimi niliona ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu sijamwambia mtu acha kuvuta gundi. Nilimuonyesha kwa kupitia vitendo na maneno yangu yaliokuwa yamenyooka. Hiyo ndio maana ya kuwafanyia watu mentorship. Umwambie mtu acha, kama ambavyo kama nyinyi mna ndugu zenu nyumbani wanavuta sigara, umwambie mtu ache kuvuta sigara, lakini unamshauri kwamba ukizingatia hili swala anaweza kaa zuri, kwa sababu ina madhara zaidi ya moja. Kwa hiyo mtu anaweza kaa anaendelea kujifikiria kila, kila siku akaamua kuacha mwenyewe. To give an opportunity to upcoming artists to showcase their talent, skills and improve their knowledge about the music industry. Kutoa nafasi kwa wasanii kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kuna wasanii wengi mitaani kwetu, tunafahamu Tanzania kila nyumba kuna msanii. Uongo? Exactly. Sasa wengi hawana zile platform, hawana majukwaa ya wao kuonyesha wana kitu gani special. Kwa hiyo ukimpa mtu nafasi ya kuonyesha alicho nacho, tunaweza tukaona vitu vingi, lakini pia inasaidia kitu fulani kwamba kuna mtu anaona, ah, kumbe na mimi kitu changu naweza nikakionyesha sehemu na kikathaminika. Umeelewa vizuri? Kuwa na kitu ndani na hauwezi kukionyesha kwa msanii ni adhabu kubwa sana. Yaani bora hata afungwe jela ajue moja kuliko mimi nina kitu nataka nikionyesha afu sina sehemu ya kukionyesha. Ni adhabu kuliko hata kufungwa jela. Kwa hiyo hili ni swala muhimu sana kwa msanii. To connect the upcoming artists, raw talents with stakeholders in the music industry and open doors for them. Kwa connect hawa wasanii, kuwaunganisha hawa wasanii na wadau wa katika music industry yetu. Umenielewa vizuri? Mtu anakuja unamconnect na watu tofauti tofauti. Nishakuwa na events kama zile open mic. Moja ya mafanikio siku ambayo nilikuwa na launch ile open mic, alikuja mtu kwa sababu tulikuwa tuna udhamini wa Airtel. Kwa akaja mtu aka freestyle kuhusu Airtel, watu wa Airtel walikuwa wakampenda, wakampa tangazo official. Kapata tangazo la Airtel, kuna mtu mwingine alipata tangazo la Halotel pale pale. Kumbuka huyu ni msanii ambaye hajawahi kuwa hata na single. Alijikuta yuko katika level za kutengeneza tangazo moja la Airtel, mwingine katengeneza tangazo la Halotel. Kama mmeshaona matangazo, wale wasanii walionekana katika open mic. Alikuja aka freestyle, wadau wakaona hii idea nzuri. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kumuunganisha na wadau kwenye tasnia. Na wadau kwenye tasnia as far as creativity is concerned ni mpaka hawa watu wa matangazo, makampuni kama haya ya simu na vitu vingine. To create impact campaign by using films for social change. Sasa hapo unajua kuna filamu nyingi, umeelewa vizuri, lakini sasa kuna zile filamu ambazo zinahitajika kwenye jamii ambazo mtu ukiangalia zina mafunzo, sio tu filamu inaenda kumpa mtu afikirie vitu hasi, awe mtu ambaye hayuko kwenye mstari, sio filamu za hivyo. Na kwa sababu hizo za msingi tukasema sisi hichi kitengo sio chetu. Of course mimi najua masuala ya post production, ma TV shows na nini, lakini sijui kuhusiana na filamu. Tukasema kwamba hapa na rafiki yangu yupo katika hii industry ya filamu kwa muda mrefu, anaweza kawa anajua vitu vingi kwa sababu ni shughuli ambayo anaifanya. Huu ni mwaka nafikiri kama wa 15 hivi. Nikampigia simu nikamfahamisha kuna festival hapa, unahisi unaweza ukasimamia kitengo cha film, kwa sababu uzuri wa filamu ni kwamba watu wa nje na wengineo wakitangaziwa kwamba kuna festival inakuja inahitaji film ambayo masuala ya hip hop, ambayo ina mlengo wa kuelimisha watu, watu wengi waga wanaweza kusubmit film zao, anakuwa anazipitia, anachagua ambazo zinafaa, tunawaonyesha watu pale. Kwa hiyo nyinyi mkija nafasi Art Space siku hiyo hamtakuwa bored. Mtakutana na filamu, baada ya filamu kuna kitu gani kinaendelea huku, mara kuna masuala ya graffiti, kuna masuala sijui ya BMX huku, sijui umeelewa vizuri, kuna ma break dance yanaendelea na kuna ma DJ wana chumba chao. Kitu kimoja ambacho sijakiongelea, tumefocus sana kwenye masuala ya workshop, kwenda kuwafunza watu zaidi kuliko mnavyoelewa. Kwa mfano na rafiki yangu anaitwa Kukoo, ni mtu wa graffiti. Watu wa graffiti zamani na mpaka saa hizi pengine wengine ndio mnajua hivyo. Kama ukisikia graffiti unajua ni mtu ambaye anakuja kuchafua tu ukuta na anaendelea na shughuli zake, si ndivyo? Kukoo alibuni namna ya kuipackage ile graffiti na kuwa pambo ambalo linapendeza kukaa ndani pengine kuliko hata hizi picha. No disrespect kwa our painters, na hapa tu mfano. Amefanikiwa kuipackage graffiti, imekuwa ni pambo bora na lenye soko sana Europe, kwa sababu na linapendeza kuwekwa ndani kwa sababu ni kitu unique. Lakini mwanzo wasanii wa graffiti walikuwa ni watu ambao wanachafulia ukuta, wanachafua matreni, wanachafua miji na shughuli zao ndio zilikuwa hizo. Kwa hiyo ile vision yake ilisababisha kuwa ni moja kati ya watu ambao tulimuomba aje katika workshop yetu, naye ametuahidi atakuja. Kwa hiyo watu wa graffiti watakuja kufundishwa pia na huyu Cool Carl. To promote hip hop culture through films. Sasa hapa